Wapendwa katika Kristo, Jumapili hii ya 20 katika mwaka wa liturujia A wa Kanisa, tunaona kielelezo kilicho chema na kizuri katika masomo yetu yote. Na kielelezo hicho ni kuishi imani, imani iliyo thabiti, imani isiyotetereka, imani isiyo na uvivu wa aina yoyote ile, imani ya kweli. Na hii inakuja sambamba ya watu wote kwa Mwenyezi Mungu bila ubaguzi au mipaka ya kabila, mipaka ya familia, mipaka ya rangi, mipaka ya maisha na kadhalika na kadhalika. Sisi sote ni watoto wa Mungu na tumekombolewa kwa kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Hatujakombolewa na Wahaya, hatujakombolewa na Wachaga, hatujakombolewa na Mua na kadhalika na kadhalika. Sisi sote tumekombolewa kwa damu ya Yesu Kristo Mwokozi. Na wokovu huo unatapakaa kila kona kwa yote yule ambaye ana imani na Mungu Baba, ana imani na mwanaye Bwana wetu Yesu Kristo, na kuishi imani hiyo ipasavyo. Ndio maana katika somo la kwanza tunamwona sasa nabii huyu Isaya anavyowakusanya watu na kuwaita waanze maisha mapya, na anatumia njia ya kuelekeza kwamba wamtafute Mungu, wakae karibu na Mungu ambaye ndiye mpaji wa kila tamanio la maisha yao. Na anaendelea katika kuwaambia wazi kwamba Mungu wetu daima anawakaribisha wote katika nyumba yake, na nyumba yake ni nyumba ya sala. Katika Kristo, somo hili la kwanza linatupa mwongozo wa mimi kukutana na Mungu kwa njia ya sala na maombi. Tunaposali kuzielekeza sala zetu kwa Mungu, lazima tusali kwa imani, kwa kuwa yeye tayari amefungua mikono yake na kutubariki. Hajalishi umbali wako na yeye, bali ni imani yako iliyo na nguvu kwake yeye, unaweza ukapata yote. Na ndio maana anawasihi watu wake huyu nabii kwamba uponyaji wenu, ushindi wenu, mafanikio yenu yote amebeba Mungu mwenyewe, na anawakaribisha katika nyumba yake. Wasali, washukuru kwa kila jambo ili waweze kufikia malengo yao tamanio. Sisi nasi tunaalikwa tuisikie sauti ya nabii huyu Isaya. Tusali bila kuchoka, tusali bila kukata tamaa, tusali bila kumdhihaki Mungu na kuwa mbali na Mungu. Unapokuwa karibu na Mungu, hakika milango ya baraka inafunguka. Katika somo la pili kutoka katika waraka wa Mtakatifu Paulo kwa Warumi, tunaona sasa huruma ya Mungu inavyojidhihirisha kwa watu wake. Mungu ambaye sasa Paulo anamhubiri kwa watu wake hao Warumi, anaonyesha ule wema wake, anaonyesha ule utayari wake, anaonyesha ule ukarimu wake na watu wake. Hivyo anawataka watu waishi katika kuhurumiana, kusaidiana, kuhudumiana na kadhalika na kadhalika. Kusiwe na yote yule ambaye ataonyesha dalili ya kudharau wengine au kutumia nguvu kwa ajili ya kuwatesa wengine, bali kuishi huruma na matumaini.
ambayo inatuweka sisi kuwa watoto wa Mungu. Huruma hii, wapendwa katika Kristo, haina shule hata mara moja ya kwenda kujifunza jinsi ya kuwa na huruma kwa wenzetu, bali inakuja automatically. Pale unapomwona mtu ameanguka, unamuinua. Unapoona mtu anaenda kinyume na mpango wa Mwenyezi Mungu, unamsaisha. Pale kwamba unamwona mtu amekata tamaa, unampa matumaini. Hiyo ndio huruma ambayo Mtakatifu Paulo kwa Warumi anazungumza katika waraka wake. Sisi nasi tunaalikwa tuige mfano huo wa kuishi maisha ya fadhila, na hasa fadhila ya huruma, upendo, amani, ushirikiano kwa sisi kwa sisi, ili tuweze kuwa tunda lililo njema katika maisha ya Ukristo wetu. Katika somo la Injili, wapendwa katika Kristo, tunaona sasa Yesu bado anakata mbuga. Anatoka sasa kwa Waisraeli, anatoka sasa kwa Wayahudi, anakwenda kwa wapagani, Tiro na Sidoni. Na katika kuhubiri neno la Mwenyezi Mungu bado watu wanamfuata hata katika nchi ya ugeni. Wamepata taarifa zake, wamepata habari zake, wamepata muujiza wake, na bado hawamwachi, wanakimbizana naye. Anakuwa sasa ndiyo ambulensi inayotembea kila kona, kila sehemu, na kila mmoja anamtafuta. Sasa leo hii Yesu anakutana na mpagani, mama Mkananayo, ambaye binti yake ni mgonjwa sana, na anatamani sasa uponyaji kwa binti yake. Ana uwezo wa kusali kwa upagani wake, lakini anajua Mungu aliye ndani ya moyo wa Yesu ndiye atakayeweza kumsaidia kutoka katika mahangaiko hayo, na ana imani kwa Yesu, na anakwenda anamsihi mwana wa Daudi, akijua kwamba huyu tayari ni Myahudi, anatokana na kile kizazi cha Daudi. Huyu si mwenzetu, sisi ni wapagani, lakini anaruka mipaka, anavuka vifungo vya adui na anamfuata kwa ujasiri. Wakati huo wanafunzi wake wanasikia sauti yake, wao wanaona kwamba wanamsumbua Yesu, na mama huyu bado anang'ang'ana akitamani kwamba apate uponyaji kwa binti yake. Yesu anamsikia, lakini anakaa kimya. Baadaye anapoona sasa hawa wafuasi wanamzuia, wafuasi hawa wana msukuma atoke kabisa katika macho ya Yesu. Yesu sasa anazungumza, anamuita na anakuwa na majadiliano na yeye, na majadiliano hayo anatumia neno la Mungu. Anasema si vyema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Akasema, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo ya angukayo mezani kwa bwana zao. Mama huyu hakukata tamaa. Mama huyu aliweka macho yake kwa Yesu. Mama huyu alijua Yesu amebeba majibu ya uponyaji wa binti yake. Hakumlalamikia, alienenda kwa Yesu kwa unyenyekevu. Yesu akaona hapana, katika wanawake wote huyu mpagani ana imani iliyo kubwa, na akamtangaza hadharani, akawaambia wale wafuasi wake, na iwe kwako kama utakavyo. Na mama yule alitangazwa na Yesu kwamba ana imani kubwa. Wapendwa ya Kristo, Yesu akumwambia mama huyu kwamba ana utajiri, akumwambia mama huyu kwamba ana elimu kubwa, akumwambia mama huyu kwamba ana uwezo mzuri, hata kidogo. Alimwambia mama huyu, imani yako kubwa. Na imani hiyo kweli hapo hapo ikamponya binti yake. Katika Kristo, katika somo la Injili tunaalikwa mimi na wewe Kuishi imani yetu ipasavyo, imani kwa Yesu Kristu mwenyewe bila kujali mipaka inayotuzunguka, bila kujali madhehebu yetu mbalimbali, lakini imani iliyothabiti ndani yako inaweza ikamponya mtu aliye mbali kabisa. Tumekuwa na desturi kuombea marehemu, tumekuwa na desturi kuombea ndugu zetu, labda wanafunzi kufaulu katika mitihani ambao labda hawapo hapa, wako mikoa mbali. Tumekuwa na tabia ya kuombea wagonjwa wetu wako hospitalini. Tumekuwa na tabia ya kuwatembelea wahitaji na kadhalika na kadhalika. Hiyo yote inatembea katika imani, imani isiyokata tamaa, imani iliyoendelevu kwa Mungu Baba, Mungu Mwana, imani inayoenenda katika kuyatafuta matakatifu, kuyakimbilia matakatifu, kuyaangalia matakatifu, kuyashika matakatifu, kuyasema matakatifu, kuyakumbatia matakatifu na kuyaishi matakatifu. Hiyo ndio imani ambayo mama huyu alionyesha kwa mataifa, na ndiyo maana Yesu alishtuka akanena na yeye. Kumbe na sisi tunapomwendea Yesu twende kwa unyenyekevu, kwa sababu amebeba kila hitaji ya maisha yako. Tunapomwendea Yesu twende kwa imani, atakupa mahitaji yako, japo anaweza akachelewa, usilalamike, kwa sababu Mungu anampa mwanae Yesu Kristo utaratibu wake, na uponyaji wako unaweza kuja kwa hatua kwa hatua. Mahitaji yako ulimuomba Mungu anaweza kuja kwa hatua kwa hatua. Usimlazimishe. Huyu mama kumlazimisha Yesu hata mara moja ampone binti yake. Aliomba tena kwa unyenyekevu, kwa kupiga magoti, alimsujudia Yesu akijua kwamba huyu ndiye amebeba hadhma ya maisha yake. Kumbe mimi nawe tunaalikwa siku ya leo tuimarishe imani yetu kwa Yesu, lakini zaidi tusiumbishwe imani yetu. Mama huyu alikuwa ni mpagani, lakini akatoka katika nchi yake ya Tiro na Sidoni akaenda kwa Yesu. Ina maana kwamba na sisi tunakutana na madhehebu mbalimbali, lakini ilinde imani yako, usipotoshwe na dini za mwendo kasi. Juzi tu hapa Ukawe kulikuwa na nabii mmoja pale amewaambia Wakristo kwamba udongo huu nilioleta hapa na malori umetoka Israeli. Kwa hiyo atakayependa kupata udongo huu basi atoe 10,000. Mimi nikaanza kutafakari kwa sababu niko Kawe pale, Israeli sasa hivi kuna vita. Israeli hakuna ndege kubwa zinazoweza kubeba udongo huu wote. Sasa mtu anaambiwa umetoka Israeli. Sasa Israeli ya wapi? Alafu unaenda kununua, wanagombania watu udongo huu, na unalipa pesa nyingi udongo. Nikasema sasa hii imani kweli, nasema imani inasikitisha. Imani ya udongo umetoka Israeli, ambapo sasa ndege hiyo mimi sijui ilikuwa na ukubwa gani kubeba udongo, sijui. Lakini na imani mimi binafsi kwamba hapo umetoka tu hapa Twiga Cement au Tegeta, wamechukua ule wa rangi nimemuona ule wa rangi wa damdamu kidogo, wakauleta kwa mwaga pale. Hiyo imani hakika labda ni ukombozi kwa hawa wahusika, labda ni ukombozi kwa hawa ambao hawana chochote kile. Lakini Yesu hapa anatamani imani yako isiambatane na mambo ya kidunia. Imani yako iwe kwake tu, haina gharama aina yoyote. Inahitaji wewe kwenda kwa unyenyekevu, kupiga magoti, kutubu dhambi zako, uombe msamaha bure. Sijai kuona mahali popote pale ambapo Mkristo Mkatoliki ametenda dhambi alafu anakwenda kuungama Na anampa padri pesa, sijai kuona kwa kusamehewa dhambi zake, haijawahi hata mara moja. Ni imani yako inakutoa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kumsikiliza Mungu katika utakatifu wake na katika jitihada za wewe nawe kuwa mtakatifu wa kizazi hiki cha sasa. Mungu Baba siku ya leo amsaidie kila mmoja wetu aweze kutambua wajibu wake kama Mkristo kwa kuilinda imani, na hasa kama Mkristo Mkatoliki, kwa sababu Mungu ni wa wote. Ndio maana wokovu ni wa wote. Kwa hiyo tukilinda imani yetu tutafikia lengo la maisha ya Ukristo wetu na hasa Ukatoliki wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame na tukiri imani yetu. Nasadiki kwa Mungu mmoja,